Nyuma mwisho kabisa, ratiba inataka kuanza tena kwa sehemu ya pili na ya mwisho. Kwa hiyo tafadhali, kama mngeweza kuchukua nafasi zenu mkaketi kwa utulivu kama tulivyokuwa sehemu ya kwanza, itakuwa ni bora zaidi. Na naona joto kidogo limezidi, milango imeachwa wazi, AC inatoka. Kwa hivyo tungeweza kuifunga milango. Tukiifunga hiyo milango, ushers, kindly please, tufunge milango ili tuweze kupata hii AC kuitumia vilivyo. Tunawashukuru TAMPRO kwa maandalizi ya kongamano hili. Tumepata muda mwema wa mchana. Allah tujalie chakula hiki kiwe ni chenye nguvu kutupatia sisi nafasi ya kufanya ibada zake. Hivi sasa tunarudi katika awamu ya pili na ya mwisho ya International Conference hii iliyoandaliwa na Muslim Professionals wa Tanzania, TAMPRO, na ningependa kumleta kwenu kwa dakika 40 zijazo kuanzia sasa hivi Profesa Mohamed Badamana. Karibu Profesa.
Bismillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi lkarim. Ndugu zangu mliohudhuria, bwana mwenyekiti, all protocols observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi, kabla ya kuanza muhadhara wangu, sijui Bwana Jem nikimwambia alikuwa na kusudio gani kuniweka mimi baada ya watu wakishakula. Watu wakishakula, kusoma animal science ni kwamba blood circulation yote takriban huenda kwenye tumbo, brain cells zinakuwa hakuna kitu. Sasa huwa ni rahisi sana mtu kuwa ni mwenye kusinzia, na pengine itakuwa si makosa yenu, na pengine mimi mwenyewe nawafanya msinzie, lakini nyinyi msichukue kuwa ni kisababu. Na mwambia kama ungemweka Sheikh Muhammad Isa baada ya wakati huu, nimemwona watu wote walikuwa wakimsikiza alipokuwa akizungumza, lakini inshallah nami nitajaribu kumkopi, lakini sidhani kama nitaweza. Naanza inshallah na mada ambayo ilichaguliwa, The Crisis of Manners, ile ya kwanza, and the Solutions of Sunnah, the Sharia Principles Perspective. Kwa ruhusa ya wapangaji programu hii, kwa ruhusa yao, nitapenda kuibadilisha kidogo tu, badala ya kusema solution from Sunna peke yake, niseme from the Quran and Sunna, na nitaeleza kwa nini. Mengine sibadilishi chochote. Kwa hivyo ni migongano au mmomonyoko wa maadili na suluhisho katika Qur'ani na Sunna, mtizamo katika misingi ya sharia. Mada hii kwa kufanya sahali tu ifahamike, na hii ni jambo lingine disadvantage nyingine kubwa nimepata, nitaka kuiangalia vipi tarehe zitakuwa Kabla ya mambo mengine hayajatokea, hakuna mtu atakapoanza. Unajua kitu kingine pia tafanya nisitoe hadithi hadithi kidogo, mbaki na mimi. Nilipokuwa nikisomesha Kenya University, sasa nimeretire, nilikuwa naona vibaya sana nikisomesha nikamwona mtu asinzia, manake ni dalili ya boring au hukutayarisha kweli kweli au vile unavyopresent sio zuri, lakini nilikuwa nikiwaona wale watu. Sasa nikatizama kweli kweli hivi na nikasema wakati mwingine, bwana wewe nakuona wasinzia. Sasa haikuendana, lakini sasa wamepanga wenyewe kuja kuniwekea watu huko, hata nikisema mimi nakuona watajua siwaoni, lakini wenyewe watajua sababu zake kwa nini wameweka mbali namna ile hata siwaoni. Lakini inshallah msisinzie, nitafadhalini. Utangulizi wa hii mada, manners, maadili, tabia, desturi, mila. Mila iko karibu kama kuwa ni religion, lakini vile vile akhlaqi, tabia njema ni sehemu kubwa ya dini kama nitakavyoeleza inshallah. Sunna twajua istilahan, yani kwa vile maudhui haya nitaitumia vipi, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake na takrir, kukubali kwake au kukiri. Na kwa nini nimeongeza the Quran and Sunna? Kwa sababu Quran na Sunna haya ni machimbuko mawili ya asli, huwezi kuyaondosha ukaweka mbali mbali, na nitaeleza kwa nini. Na zote mbili ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma wahi kumweleza Qur'an Mtume au wahi kumweleza habari ya Sunna, kwa sababu Mtume ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuha, hazungumzi kwa hawa yake au kwa matamanio yake, isipokuwa huo ni wahi amepewa akizungumza juu ya sheria. Mark my words, mambo mengine huweza ikawa si sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upande wa Qur'ani amwambia mtume wake, fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim, shikamana na wahi uliopewa wewe, uko katika sirati, njia mustaqim iliyonyoka kabisa. Hiyo ni kuhimiza Qur'ani. Kwa sunna Mwenyezi Mungu anatuambia wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho mtume amewapatia ima akisema ikiwa ni Qur'ani au ni sunna yake chukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na ikiwa amewakataza jambo komekeni. Kwa hivyo sunna iko pamoja na Qur'ani mahali pote. Kisha mtume mwenyewe anaambiwa katika Qur'ani, wa anzalna ilaika dhikra, umeteremshiwa mawaidha, na dhikra hapa ni Qur'ani, ndio mawaidha haya. Litubayina linnasi ma nuzila ilaikum, ili wabainishie, wafafanulie watu kile ulioteremshiwa ambao ni Qur'ani. Kwa hivyo mtume amepewa kazi ya kutia sherehe ya Qur'ani na mambo mengi. Kipengele cha pili, maadili ya Kiislamu ni yapi? Au tukisema tabia tutakusudia nini au desturi? Nimeona maneno fulani ya Ali radhiallahu anhu, nikapenda kwa munasaba wa mazungumzo yangu na lecture yangu, akisema kwamba husnul khuluq fi thalathi khisal, tabia njema iko katika mambo matatu, lakini mimi nitachukua mawili yale ambayo ninasibu minha ni kufanya mambo ulioamrishwa na kujiepusha na uliokatazwa. Naongeza na sherehe yangu, kufanya mambo ulioamrishwa yakiwa ni wajibu au sunna, yatakuletea tabia njema kama tutakavyoona inshallah mwisho wa lecture hii, na kuacha mambo uliokatazwa yakiwa ni haramu au makruhu, ni karaha, yanakuondoshea tabia mbaya. Sahaba mmoja alimuuliza Bi Aisha, tabia ya Mtume ilikuwaje? Alikuwa na tabia namna gani? Akamwambia, kana khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia yake ni kama vile Qur'ani ilivyofanya kitu kadhaa katika Qur'ani, na yeye ndivyo anavyofanya. Akitaka mtu, baadhi ya sifa nyingi za tabia njema ziko katika Qur'ani, wakisifiwa muttaqina, wenye kuogopa Mwenyezi Mungu, katika sura Maadili ya Kiislamu ni yapi? Ni yale ambayo nimeeleza, Mwenyezi Mungu ameeleza, na kitu muhimu, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye sharia, ndiye mwenye kuweka sharia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muballigh, in alaika ila albalagh. Kwa hivyo maadili ya Kiislamu hayabadiliki kama maadili ya watu wengine, na sasa imekuwa hata dini nyingine. Leo sasa imekuwa mambo mengine, mwanamume kwa mwanamume atakubaliwa hata kwenye chache hakubaliwa. Maadili ya Kiislamu ni yale yale aliyoweka Mwenyezi Mungu na yatabaki vile vile, kwa sababu ashari ni yeye, sisi ni wenye kufuata. Sasa nataka kuwachukua katika tarehe, kwa sababu ningeweza kuzungumza mada hii nikasema sidqu uzuri wake ni kadhaa, uadilifu uzuri wake ni kadhaa, lakini suala siku zote kwa nini tuko katika hii crisis. Kwa hivyo sasa nataka kusema wakati gani Waislamu walikuwa maadili yao ndio the best, ndio bora kabisa, na wakati gani maadili yalikuwa mabaya kabisa. Tuanze kwa mabaya. Maadili yalikuwa ni mabaya sana kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawaida mtume yote kabla ya kuja huwa kumehitajiwa aje mtu, kwa sababu mambo haiendi sawa, na Mtume Muhammad ni sahihi. Na hapa ni ile jahilia ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jahilia ya Mtume tunaweza kuizungumza kidogo kwa maneno aliyosema Jaafar bin Abi Talib alipokuwa yuko mbele ya An-Najashi, mfalme wa Habasha, akiulizwa kwa nini nyinyi mmekuja huko na kwa nini mmekuwa na dini kadhaa, alisemaje? Kunna qauman ahla jahiliya, sisi tulikuwa ni watu wa jahilia, tukiabudu masanamu, tukila nyamafu, tukiwa kwa hakika nati alfawahish, kila mambo machafu tunayafanya sisi, tunakata kizazi, tunakuwa wabaya kwa majirani zetu, mwenye nguvu anamnyanyasa ambaye ni dhaifu. Zote hizo ilikuwa ni sifa za jahilia. Na ukimwangalia mwanamke kabla ya Uislamu, sio bara Arabu peke yake, lakini ulimwengu mzima, alikuwa hali yake ni mbaya kabisa, hali ambayo hana ruhusa ya kumtelewa mume. Akiolewa hujui ameolewa, hakuolewa, hakuna haki yoyote. Akiolewa aweza kuolewa na wanaume idadi yoyote, talaka inaweza kuwa idadi yoyote, na akifa harithi mrithi. Kwa ujumla wanawake wakati wote. Kwa hivyo jahilia the worst ilikuwa ni kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, na the best era ambayo ndio ilikuwa maadili yako juu kabisa ni yapi? Hapa ndio nataka kueleza kidogo mpaka tufike hapa, kisha tena tulete sababu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume miaka 13 alipokuwa Maka, alikuwa ateremshwa wahi kama tunavyojua, wa kueleza sharia ya Kiislamu. Sharia ya Kiislamu yaelezwa na kujengwa dini ya Kiislamu na maadili na tabia njema yajengwa moja kwa moja, mpaka akafika kwenda Madina, akakaa miaka 10, anaongezewa tu hali ya sharia mpaka ikakamilika dini ambayo ni aya iliyoteremshwa siku ya Arafa tarehe 9 Dhulhijja mwaka wa 10, alipoambiwa alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Siku ile dini ilipokamilika ndiyo siku maadili yalikuwa yamekamilika, kwa sababu tabia njema ni juz'un la yatajazza katika dini. Tabia njema ni sehemu ya dini kama tutakavyoona inshallah katika mazungumzo yetu hapa. Na ushuhuda gani uko nao kwa wakati ule ulikuwa ndio wakati mzuri kabisa na maadili yamefika hali ya juu? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imran ibn al-Husayn, khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Asema kuna simu ya mtu hapa inapiga au ya nani? Samahani, nataka nidistract kidogo. Hadithi iliyopokea na Imran ibn Husayn asema khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imran asema sijui baada ya karne yake Mtume alisema mara mbili au mara tatu. Imamu Nawawi asema karni ya kwanza ni karne ya Mtume pamoja na masahaba, karne ya pili ni karne ya tabiina waliowaona masahaba, karne ya tatu ni tabi'i tabiina. Ikiwa hiyo nimekoma hapo, ikiwa alisema mara tatu ni tabi tabi'i tabiina.
Hapo hiyo ndio karne bora kabisa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuja kueleza baadaye kwamba karne hizi ndio karne ambazo Uislamu ulianza kujengeka, ndio karne ya maimamu wanne wa fiqh. Ikiwa Abi Hanifa ni tabi'i, waliobaki wote watatu ni tabi'i tabi'in. Ndio karne ya ruwatu la hadithi sita na kutubu sita, kutoka Bukhari mpaka Ibn Majah wa sita. Wao karne zao ni katika karne ya tatu. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia sheria yetu Qur'ani imewekwa wakati wa masahaba wamekufa, wakati wa Abubakar na kuandikwa wakati wa Uthman, Sunna imeandikwa wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, nyingine fiqh na usul fiqh na mambo mengine na hadithi zote ziko katika karne hizi ambazo ndizo the best. Kisha baadaye hadithi hiyo hiyo yasema kwa makini tupulikize. Hiyo hiyo hadithi yasema thumma yajiu qaumun yandhiruna wala yufun, baada ya hizi karne hizi tatu au nne watakuja watu yundhiruna, watoa ahadi ya mambo lakini hawatimizi, wala yufun, yakhunun wala yutamanun, wale bwana Khalfani aliyesema katika alama za wanafiki, wanakhini wala hawaaminiki, wayashhadun wala yustashhadun, watoa ushahidi wao hata hawajaambiwa watoe shahadatu zur, wako tayari watapewa chao, mimi nitashuhudia jambo hili. Ndio hiyo ikawa ndio karne, ndio wakati utakaokuja, ndio huu sasa hivi. Tukimaliza hapo, hiyo tumekwisha sehemu fulani, naje katika kipengele cha tatu. Bwana mwenyekiti, sijali, iangalia sana, inshallah itaendelea usiku, basi kabla ya usiku. Hapa suali ni tuipataje tabia njema inayotakikana? Na sisi tumesema na Mtume anasema inama buithu liutammima makarima al-akhlaq, rawahu al-Hakim ala sharti al-shaykhain. Mimi nimetumilizwa kwenu kutimiza tabia njema, kuikamilisha. Katika hadithi nyingine anasema mimi ni kama mfano ni yule mtu ambaye alijenga nyumba akaitengeneza ikawa nzuri, kila mmoja akiona anaipenda, isipokuwa hakutia tofali moja, jiwe moja katika kona, katika zawia pale hakutia kipembeni. Kila akija asema litatiwa lini jiwe hili, asema ana labina, mimi ndio nilijiwe. Kwa hivyo Mtume amekuja kukamilisha. Sasa inamaanisha kila amri aliyopewa, iwe ni ya imani, iwe ni ya ibada, amri ile sisi twaiamini, lakini yajenga imani, yajenga tabia njema. Nitakueleza hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukichukua mifano michache, kuna nguzo za arkani iman ambazo sote twazijua kwa hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab na Muslim ya Jibril alipokuja kwa Mtume akauliza arkani iman, akamwambia sisi nitasema nguzo mbili tu, sababu nyingine mtazijua nyinyi, na wakumbusha nguzo ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini yaumul akhir yajenga vipi maadili au tabia njema. Muislamu akimwamini Mwenyezi Mungu akasoma majina yake na akaelewa, akayahifadhi, akayatumia asmaillahi lhusna. Hadithi inatuambiaje? Inasema inna lillahi 99 isma mi'atan illa wahida, Mwenyezi Mungu ana majina 199, yani kupungua moja, ambaye man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti na kudhibiti si kuhifadhi tu kwa sababu ataingia peponi, kuyahifadhi, kuyafahamu, kuyaimplement. Na hiyo ndio shida yetu kubwa, kutokuwa na tabia njema, kwa sababu twasahau hizi sharti. Huona ukisema kitu tu utapata, la sivyo. Wewe katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna majina mangapi sisi ni wajibu tuyaigize? Rahim, Wadud, Karim, sifa zote ni sifa za Mwenyezi Mungu, Razak, Muin. Kwa hivyo tukiwa tumelisoma jina hapa, kwanza tutajua utendakazi wa Mwenyezi Mungu ni mtukufu kiasi gani. Nitasoma na aya moja kuonyesha utashtuka vipi na utakuwa tabia yako tofauti. Mwenyezi Mungu anasema Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Hakika Mwenyezi Mungu ni yule ambaye mfalme wa wafalme, anampa ufalme Yule aliyoko hawezi kukukosesha riziki yako. Kwa hivyo utakuwa ni mtu tofauti, shujaa, mtu ambaye huhitaji supervision, ikiwa shika mali huna haja na auditor, huna haja ya mtu mwingine. Kwa hivyo inajenga tabia ya ajabu imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika hadithi mrefu kwamba wal hayau shu'batun min al-iman, hadithi mrefu kwamba shu'bat al-iman vifungu zake ni vingi, moja ni haya. Nguzo ya yaumul akhir. Nguzo ya yaumul akhir, ikiwa wewe na mimi tutaamini kwamba kesho akhera, kama vile wanavyosema Waswahili, ni kesho, ndio kesho akhera. Waamini utakufa kesho, utakuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, itakuwa si rahisi wewe waamini kikwelikweli, sio staili yetu sisi mara nyingi tunaita mentality. Yani kama unaanza kuwa na wasiwasi kuja pale barzakh kutakuwaje, utaona pengine ufikirie shetani akwambie la au vipi, la uamini kama walivyoamini masahaba, wewe utakuwa ni mtu si rahisi kuwa utafanya madhambi makubwa makubwa, na ukikosea utarudi haraka sana, kwa sababu waogopa usije ukafa kabla ya kutubia. Ndio Mwenyezi Mungu akawa mara nyingi akisema imanu billahi utaja na imani bil yawmil akhir. Na katika hadithi za Mtume anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme heri au anyamaze, kwa sababu ajua yeye, wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibina, ajua yeye amezungukwa na malaika huku na huku, andika amali zake njema na amali zake mbaya, ataogopa. Wenye kutasarrufu ni malaika, sisi tuzungumzia yaumul akhir. Ndio Mtume akasema, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, na mkirimu jirani yake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, na mkirimu utakufa wewe ni haya. Ukiwa kuna magari yako watembea, na hapa ni usiku, pengine shika leo sema nitapita, hakuna niangalia, Mwenyezi Mungu yuko. Kwa hivyo kila mambo utakuwa unamwogopa Mwenyezi Mungu. Tuje katika arkanu Islam sasa kwa ufupi tu. Arkanu Islam zajenga maadili sana zikifanywa kisawasawa. Kwanza ni kupiga shahada kwamba hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ushasema mimi nitafuata yaliyoko kwenye Qur'an. Pili ni kupiga shahada sehemu ya pili, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Utaamini wewe tabia zako ni kama za Mtume, ni kama zilizoko ndani ya Qur'an. Ikiwa wewe unaswali vile inavyotakikana, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, simamisha swala, kwani swala inaondosha na mambo mabovu kabisa na munkar yaliyokatazwa vile vile. Ikiwa wewe waswali utalani punctuality, kwa sababu inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kina wakati wake, kwa hivyo utaswali kwa wakati. Swala itakufanya wewe unadhifu, unatawadha kila wakati, unaoga kama uko na janaba, itakufanya wewe unadhifu kweli kweli. Swala itakufanya wewe uvae uzuri, khudhu zinatakum inda kulli masjid, kila ukienda msikitini vaa nguo nzuri, utakuwa nadhifu. Na ikiwa swala ya jamaa utaondoka kiburi, utaondoka, utakuwa ukisalimiana na watu, utapata marafiki wema. Na Mtume anasema almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, binadamu anafuata tabia ya rafiki yake. Kwa hivyo fuata nani atakayekuwa rafiki yako. Kama rafiki zako ni marashid maamuma ambao ni watu wema, swali swala tano, bila shaka ndio utakuwa katika hali ya kuendelea na wema wako. Hiyo ni swala, na Mtume anasema sio swala tu kuinama na kuinuka. Anasema Mtume sallam, inama ataqabbalu, Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, inama ataqabbalu salata mimman tawadhaa li'azamati, nakubali mimi, naikubali, naitakabbalu, na hilo tutasema baadaye habari ya kabuli. Swala ya mtu ambaye amenyenyekea kwa utukufu wangu, walam yastatil ala khalqi, haonyeshi kiburi kwa binadamu wangu, walam yabit musirran ala maasiyati, wala halali mpaka akaendelea kuniasi mimi, waqataa nahara fi dhikri, anapitisha mchana wake wote akinitaja mimi, warahima almiskina wabna sabili, akamrehemu akampatia pesa maskini na ibna sabili na mpita njia, wal armilatu, na mwanamke asiyekuwa na mume, warahima almusab, na rehemu wale ambao katika majanga. Sifa zote hizi zitatengenezwa utazipata kutoka kwa swala.
Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua ewe Rasul kutoka katika mali yao sadaka, zaka, uwatahirishe nyoyo zao na uwatakase na kutokana na ubakhili na kutokana na shuha na pupa na kutokana na mambo ya wivu. Uanze kutoa sadaka mpaka uwe wapendwa na watu. Na katika zaka zote zaambia tufanye kwa siri, lakini zaka ni bora utoe dhahiri, kwa sababu wale maskini pia na wao waone umetoa na wapate kuupenda mujtamaa na kusiwe na chuki. Hiyo ni zaka. Saumu ya Ramadhani tunajua mwisho wa aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa nini unakuwa unamwogopa Mwenyezi Mungu? Tattaqun imetiwa hapo kwa sababu amali zote unakatazwa mabaya na unaamrishwa mema, isipokuwa saumu. Saumu unakatazwa kufanya jambo zuri, kula chakula chako cha halali, kunywa kinywaji chako cha halali, kustarehe na mke wako halali. Kwa hivyo unapata takwa. Ikiwa wewe umefanya hivi, itakuwaje kama umefanya mambo mengine haramu, ima usiku wa Ramadhani au baada ya Ramadhani? Haikuwekeki. La'allakum tashkurun, katika aya ya pili. Kwa nini unashukuru? Unashukuru kwa sababu wewe pengine na mimi tunakula chakula chetu mara tatu katika siku au mara nne, lakini ukifunga umelazimika kuona njaa ikoje, umjue maskini uko vipi. Tashkuruna, ushukuru, utoe pesa kuwasaidia watu, ule utoe kwa fidia, vile vile ikiwa hukufunga. Na saumu twaambiwa na Mtume, wasiyamu junna, siyamu saumu ni kinga usitiwe motoni na kinga ya kukuondosha na tabia mbaya. Wa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, ikiwa mtu amefunga asiseme maneno machafu wala asipige makelele. Wa insabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun inni saimun, akitukanwa na mtu au akapigana naye aseme mimi inni saim. Ikiwa wewe kama wanaosema madaktari glucose rate yako kwa 100 iko low kweli kweli, ikiwa uko na diabetes Mwenyezi Mungu akusailishie, iko low zaidi, wakati ule huwa ni mkali kabisa. Kwa hivyo sisi zamani walikuwa watu sokoni wakianza kupigana waambia saumu bwana, la sivyo inavyotakikana. Kwa hivyo wewe ikiwa umeweza kumiliki nafsi yako wakati umefunga, umeelekea kumiliki nafsi yako zaidi ikiwa hukufunga wakati ule. Kama haji vile vile Mwenyezi Mungu anasema alhaju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hufai wewe kujadiliana wala kusema maneno machafu ikiwa wewe umekutana na watu wa ulimwengu mzima, watu hujui lugha zao, watu hujui mila zao, hujaishi na wao, leo mkaweza kutojadiliana wala kutukanana, ukirudi kwenu na kijiji chenu, vile vile wewe utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hivyo hizi ndizo ibada ambazo ukizifanya vilivyo zinajenga sehemu kubwa ya maadili mema. Kitu kingine ambacho chajenga maadili mema ni mazingira, na tutasema ruwaza njema. Maadili mema, afwan, naam, mazingira. Abi Huraira anaitaja katika hadithi moja, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna mwenye kuzaliwa mtoto isipokuwa huzaliwa katika fitra ya Uislamu. Sasa itegemea wazazi wake wamemfanya awe ni Myahudi au ni Mnasara au ni Majusi au ni mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo mazingira ya nyumba ndio madrasa ya kwanza ya mtoto. Turuke kidogo, mazingira ya pili ni madrasa, mazingira ya shule. Kutoka madrasa, nursery, primary, secondary, shule nzuri, rulu zake za kisawasawa, syllabus nzuri, walimu wenye kusomesha ni walimu baraka, na inshallah shule yetu ya Kiislamu na kila mambo yanavyokwenda yanakwenda kisawasawa. Mazingira ya tatu ni msikiti anapokwenda kuswali mzuri, imamu mzuri, mashallah, khutba zake za kisawasawa, yani kile analofanya ni ruwaza njema kwa yule mwenye kuja. Tumeambiwa hapa leo madrasa zetu, na hapa narudia, tuzifanyeni hapo ndio tutakuwa tuko sawa. Hawa ndio mtoto akizaliwa anamwona babake na mamake ndio model, wafanyalo waona ni sawa. Akenda akimwona mwalimu wa skuli anaona hivyo hivyo, akenda kumwona imamu asema huyu ndio representative wa Mtume. Kwa hivyo hawa tukiwa mahali hapa tumefanya mambo yawe sawa, tunawajenga watoto wetu katika tabia. Na ya mwisho ni maadili kwa hapo ya serikali ile ambayo unaishi wewe. Ikiwa serikali ya Kiislamu, basi mambo yanakwenda kwa uzuri. Hapo nitakuwa mifano miwili mitatu.
Mahakimu wawe wema. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kumefutahiwa Maka na mwanamke mmoja katika kabila Makhzum, kabila kubwa kabisa, akawa mwenye kuiba. Mtume akamhukumia, akakatwa mkono wake. Walimtuma Usama bin Zaid aende amfanyizie shufaa ili asikatwe. Mtume akawa mkali, akasema haya ndio iliokuwa. Ikiwa mtu ambaye ni mtukufu amefanya makosa, ilikuwa haki haichukuliwi kwake. Ikiwa mtu ni dhaifu ndio yachukuliwa. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau Fatima binti Muhammad anaiba, ningemkata mkono wake. Kwa hivyo maadili yatakuwa na kisawa, na upande wa watu katika profession zao yawe itakwenda kisawasawa. Angalia mtu ambaye ni business person amewekwa daraja gani na Mwenyezi Mungu. Atajiru saduqul aminu maa nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Tajiri business person ambaye aaminika na ni mkweli amewekwa pamoja na mitume na masidiqina na shuhada. Hadithi iliyopokewa na Tirmidhi. Na kiongozi wetu ambao kashasema Sheikh Alfan, sina haja ya kuzidisha hapo, kwa sababu alikuwa ameandika kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sasa la mwisho katika hapo sijamaliza taban, katika kisa. Maadili ya Kiislamu sio wewe useme kweli kwa ndugu yako Muislamu, basi kwa Muislamu usifiwe. Sio wewe usimdhulumu Muislamu, basi kwa Muislamu hufai kumdhulumu vile vile. Nitatoa mifano hapa katika kuna aya iliteremka, wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, isiyafanye nyinyi kuwachukia watu kwa sababu wamewakataza kwenda Masjidil Haram mkawa hamjafanya uadilifu, fanyeni uadilifu. Mahali pengine wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala an ta'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hapa kisa chake katika Hudaybiyah, watu walikatazwa Waislamu kwenda kufanya umra, ukaandikwa Sulh al-Hudaybiyah agreement, ikapita, wakapita watu wengine nao vile vile watu sana wataka kwenda. Masahaba wakasema hawa wametukataza na sisi wakataze hawa, maanake ni nia moja hawa. Mtume akateremsha aya, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, la si hawa hawakufanya uadilifu. Ukienda katika masala mengine, Mwenyezi Mungu ahimiza tutizame watu, anasema yutimuna ta'ama ala hubbi miskina wa yatiman wa asira, na walisha chakula pamoja na kuwa wakipenda miskina ni miskini yoyote, Muislamu si kwa Muislamu, yatima ni yatima yoyote, asira ni mtu ambaye ni mateka au ni wafungwa. Kawaida wakati ule mateka walikuwa si Waislamu, huwapatiwe yani chakula. Kwa hivyo Uislamu haubagui katika mambo haya. Mtume anasema katika hadithi moja ilipokea Ibn Umar, anasema kulichinjwa mbuzi kwa Ibn Umar, akija akasema umepeleka nyama kwa jirani yetu ambayo ni Myahudi mara mbili. Akasema mimi nimemsikia Mtume akisema Jibril amenihusia juu ya jirani mpaka nikafikiri atanirithi, na jirani mwenyewe ni Myahudi. Yani hakuna ubaguzi katika haki. Da'watu lmadhlumi mustajabatu wa in kana fajira fafujuruhu ala nafsi, mtu ukimdhulumu basi dua yake hairegeshwi hata kama ni mbaya, ubaya wake uko na yeye, lakini hapa hairegeshwi. Katika riwaya nyingine, wa in kana kafiran. Katika maneno ya Ibn Taymiyyah anasema Mwenyezi Mungu huisimamisha daula ambayo ni adil, ina tabia za kisawa hata kama si ya Kiislamu, na huiondosha, huiangusha dola ya Kiislamu lakini ikiwa ni dhalimu. Huu ndio Uislamu wetu. Maadili ya kwanza njema kwanza ni mitume. Baada ya kutaja mitume 18 Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi, hao ndio Mwenyezi Mungu aliwaongoza mitume na kwa uongofu wao wafuateni. Nabii Allahi Ibrahim, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Nabii Allahi Muhammad ndio uswa kwetu kweli kweli, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Khulafau rashidun alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, tumeambiwa tufuate mwendo wao. Masahaba wamesifiwa kikweli kweli na tuwafuate, yani nyendo zao vile vile. Tabi'i tabiina ni hawa tuliwataja katika hadithi ya khairul quruni qarni. Na alhamdulillah, tukienda katika dola Umawiya pamoja na shida zao walikuwa na maadili ya kutosha. Ukimwangalia Muawiya urahimu wake, hilmu yake na mambo mengine, ukimwangalia Umar ibn Abdul Aziz ajabu. Ukienda katika dola al-Abbasiya pamoja na shida zao, lakini kuna kina Harun Rashid na wengineo. Ukienda katika dola al-Uthmania utamwona Al-Fatih na wengine Kulikuwa kunatungwa na watu mbalimbali mujadidina ambao ulama salihin huja kila wakati. Kwa hivyo sisi tuna fursa njema za kutosha. Kwa nini tumekuwa hivi? Tumekuwa hivi kwa sababu imani yetu ni ya mdomo, na imani ya mdomo haimsaidii mtu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin, imani ya wanafiki. Katika watu kuna wale wanasema amanna billahi wa bil yawmil akhir, lakini wao sio Waislamu. Na aya nyingine sitaweza kusema kwa uchache wa wakati. Ibada zetu ni za kuigiza, watu waswali na sisi twaswali, watu wafunga na sisi twafunga. Kuswali tu sio kwamba itakuwa ni yenye kukusaidia ikiwa hukuswali vile inavyotakikana. Mwenyezi Mungu anasema mahali pengine, wa idha qamu ila salati, wataja wanafiki, qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Kwa hivyo tunataka swala ziwe khushu na concentrate, na kama tulivyozisifu zile swala tulizozitaja kabla, au tutakuwa katika wale kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, siwaambii wale watu ambao amali zao ni mbaya kabisa, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale ambao wakati wao wote maisha yao wafikiria wafanya mema, kumbe hayakubaliki. Wengine wanatoa zaka, wala yatuna salata illa wahum kusala wala yunfikuna illa wahum karihun, wanafiki hawatoi sadaka au zaka ila na wao wana uchukivu, hawana raha, hawapati kitu. Siyamu, amesema Mtume, ruba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', pengine wenda kwa mtu anafunga hana chochote isipokuwa kukaa na njaa tu na kiu. Na amali nyingine ni namna hii. Amali hukubaliwa yataka mambo matatu au mawili na la tatu laja. Amali yatakayofanywa kwa ikhlas na ifanywe kwa sunna ya Mtume, kisha tuombe kabul. Twasahau kwamba siona tukifanya amali basi tu. Watu zamani wacha Mungu walikuwa miezi 6 huomba Mungu Ramadhani wafikie, na miezi 6 ishavuka Ramadhani waomba Mungu kabuli ya somo yao. Kwa hivyo tunahitajia kutendeka swala. Sasa nije katika suluhisho. Suluhisho ni kufanya amali zetu vile walivyofanya masahaba vile tulivyoamrishwa, ni kuacha kufanya amali zetu kirutini. Kwa hivyo tutakuwa tushaieleza suluhisho nini. Sasa naja katika nasiha. Nasiha yangu, wale ambao ni umri wangu au duni kidogo wanakumbuka Moshe Dayan, alikuwa waziri wa defense wa Israeli huko kwa Six Day Wars, alikuwa ni Fidel Gibson. Alisema maneno yafuatayo, alikuwa ameulizwa na journalist wa India, amweleza strategy zote, kesho ni vita. Najua 6 days walimaliza Waarabu wote kila upande. Akamwambia yule journalist, wewe wasema mambo haya kwa tafsiri, kuchaka gazeti huogopi? Asema Waarabu hawasomi, na wakisoma hawafahamu, na wakifahamu hawatimizi, hawafanyi kitu, na wakifanya hawafanyi vile. Sitaki mimi kusema sisi Waislamu, lakini naomba ndugu zetu zangu tusome Qur'an, tusome Sunna, tujaribu kufahamu, tuwe na ikhlas. Tukisha kufahamu na ikhlas, tuombe kabul, na tukifanya hivyo Mungu huenda akaturegeshea. Kuna maneno yalisema nilikuwa nataka kuyasema, lakini wakati Mwenyezi Mungu amekuwa mdogo. Badaa dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Dini ilianza kitu kigeni, jahilia nimetaja, ikaja ikafika peak, wa sayaudu ghariba, na itarudi ile kigeni kabisa. Au mamilioni tunasema wakiwa watakuwa equal kama alivyosema Sister Naima, hatujui watakuwa na aina gani. Kwa dalili zilizoko itakuwa ni hao tuko nao, mpaka kitu kingine itakuwa ni idadi kutuambia, mpaka tufanye kazi, na nitasema kazi hiyo sasa hivi conclude. Fatuba lilghuraba, tuwapa hongera wale wenye kuhuisha dini. Sisi tukitaka tukifanya sisi, Mungu atawaleta wengine, na si lazima fati ije wakati ule ule. Wewe tia bidhaa yako tu, Mwenyezi Mungu atafanya Kila tukisoma wiki ijayo ile hadithi moja tushahifadhi, na pengine katika Qur'ani tumeagana tutaanza kuhifadhi juzu amma. Sisemi mwe mahafidhi yote, la, hata si lazima, hata katika masahaba wako mahafidhi, lakini ngaili juzu ya amma, kwa sababu man laysa fi qalbihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alfaragh. Tutaki tuwe katika moyo wetu hakuna chochote katika Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani aya mbili tatu juu ya maudhui unayotaka, hadithi moja kisha tuhifadhi vile vile na topic fulani. Kila wiki wakati fulani, very serious kwa time, tutafanya hivyo, tutafanya hivyo, tujiangalie baada ya mwaka tutakuwaje. Baada ya mwaka tutakuwa hizo cells. Haiwezi kuja mwamko basi na kuwa kuna watu wa kubeba. Ndio Mtume alijenga foundation, masahaba walipata vikwazo mpaka ikawa tahajudi kwao ni lazima karibu mwaka mzima, kwa sababu wale ndio pioneers. Pioneers lazima wawe wana nguvu, sio ordinary people. Tujenge family zetu, marafiki zetu, tufundishe kila mtu na halaka yake, watu watano mpaka 10. Tuangalie mwaka mmoja nyumba 2 tutafika vipi, tuzifanye namna hiyo. Na fati itakuja. Sisi wengine tulikuwa hivyo hivyo, hakuna maadili, tuenda kuswali na huku Mwenyezi Mungu atusame, tukiacha kuswali tuwapanga, tukimaliza swala tutafanya nini tarawehe, tukimaliza udhu tutakutolea vipi, mpaka tulipokwenda baada ya nyingi tukaona watu wakiwa ni Waislamu hufanya hili na hili na hili. Uislamu uko wazi, imani na maadili mema yote yanakuja. Wewe tunaswali, pengine wewe ndio mkubwa, hata naweza kusema baadhi ya maudhui tutafanyaje, lakini kwa sababu ya time. Wewe uko ni shekhe, Mwenyezi Mungu amsame, sio wote na wengi ni mashekhe watu wazuri, lakini lau wapewa pesa kiasi fulani, basi tutarizika kwa wale uaminifu wake. Kwa hivyo ukitaka tujenge imani ujuzi na implementation na imani should process, na inshallah Mwenyezi Mungu itakuwa ni tawfiki yetu aljanna. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, asante sana Profesa Mohamed Dalemani. Profesa Mohamed Dalemani ni mzaliwa wa Lamu kule nchini Kenya, ndio maana kwa Kiswahili chake fasaha kuna wengine wakawa wanajiuliza hizi